Mama wote wanavaanga high heels wakienda kazini, wakirudi huwa zinatolewa. Oh my God! Sasa wewe utaoa wanawake 20 ukifikiria yule ndio mzuri. Amejipamba kwa ajili yako siku hiyo, ukimweka kwa nyumba yeye pia atazitoa.
Si urembo ni makeup. Ni makeup.
Habari ya mazoea mabaya yakiingia ndani ya mtu, nafikiri wachungaji ni mashahidi. Umewahi kutana na Wakristo ambaye siku anapokata shauri, pole, unamwongoza sala ya toba taratibu, unakuta kwenye ibada anafika kabla ya muda wa ibada. Subiri akuzoee, subiri azoee ibada. Mchungaji uko mbele una sweat, haleluya.
Avenunwa matatile.
Yeye yuko na meeting anasema Raila Uhuru. Amen. Lakini nani atachukua kiti? Atachukua. Amezoea ibada, kimekuwa kitu cha kawaida.
Kama kawaida.
Yaani ana shida kabisa, mazoea ni mabaya.
Oh yeah.
Sasa hawa jamaa waliajiriwa kwenye kampuni. Mwisho wakaizoea. Kama wewe ulivyozoea duka la yule unayemuuzia. Wakati unaomba kazi ulikuwa unawahi saa 12 umefungua.
Alafu.
Siku hizi unakuja saa 4, unakuja saa 5.
Saa 6, saa 7.
Viswahili vingi, sijui nilikuwa kwenye party.
Kukata maji ni sheria.
Sijui kwa birthday ya nani. Nilishindwa kuja kufungua. Yaani mtu amekuamini, amekupa kazi. Unajua kabisa liye duka nalipia, ile nyumba sio ya kwake. Kupitia vile vitu unavyouza ndivyo anavyokulipa wewe, analipa na nyumba.
Oh yeah.
Unarudi kufungua duka, it's birthday ya classmate wangu.
You are a failure. You are a failure. You can never make it.
Mazoea. Hawa nao wakazoea. Boss wa ile kampuni akasema tusitaniane, akawafukuza. Alipowafukuza, bahati mbaya sasa anawafukuza wana taaluma, wana ujuzi. Wakaenda wakakaa, wakasema sisi tutakufa njaa.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Haiwezekani. Ndo wakatengeneza virus. Walipotengeneza virus wakawatuma kwenye kompyuta bure.
Ogopa. Ogopeni.
Wakawasambaza wale virus. Alafu akampigia simu mwenye hiyo kampuni ya kompyuta. Kompyuta zinaendeleaje? Akasema siku hizi hazifunguki.
Kila kitu ni ujanja ujanja.
Yaani mara mafaili mengine sijui kuna nini. Wakasema mzee tayari kuna virus. Sasa virus ndio kitu gani? Maana kilikuwa kitu kigeni.
Una shepu, una miguu chupa ya bia, una rangi kama dadangu pale mzuri kabisa.
Sura yako mzuri mama.
Lakini hawakuoi.
Oh my God.
Unavaa vimini wapi? Unavaa bukta wapi? Unaamua kuacha na kifua wazi na kupost Instagram wapi? Unapata majambazi tu ya kutumia na kuacha. Halafu unalaumu kwamba mimi na ukoo unaotokea hawaolewagi. Kumbe shida hata sio ukoo uliotokea, tabia yako mbaya.
Tabia baya.
Wewe ukikutana na mwanaume siku ya kwanza tu akisha kuomba namba, the next time you meet him unaomba hela.
Ali bado moja shigana pesa shigana.
Ameomba tu namba kaka wa watu, kinachofuata ni kuombwa hela. Umekutana naye amekusalimia tu.
Habari yako, habari yako bibi.
Ameonyesha ka interest, umeshaanza kusema una vocha. Utaolewa na nani maskini mkubwa wewe? Umejaa shida. Yaani wewe kila unayekutana naye ni kuomba. Ni kuomba, ni kuomba. Una miaka 35 hawakuoi.
Kwa sababu mtu anaona hii ni kioo, ni liability. This one is not an asset. Wewe ukikaa na mtu ni kumwelezea matatizo yako, sina kodi, sina kazi, sina nyumba, sina kiwanja, sina hey baby, naomba hela ya chips.
Mama wote wanavaanga high heels wakienda kazini, wakirudi huwa zinatolewa. Oh my God. Nichemshie maji. Sasa wewe utaoa wanawake 20 ukifikiria yule ndio mzuri. Amejipamba kwa ajili yako siku hiyo, ukimweka kwa nyumba yeye pia atazitoa.
Si urembo ni makeup. Ni makeup.
Kae chini aanze kutoa nguo ambao amevaa zinambana. Wewe ulipomwona na hizo nguo zimembana ukasema, oh my God, the next angel has arrived. Sio angel. Fika kwa nyumba yake uone sarakasi. Zinatolewa kwa shida. Hawa ndugu wakiwaona hawajuangi mnakuanga hivyo.
Really?
Saa zingine umebandika vitu vingine hapa vinakuwasha kweli. Unavumilia tu. Zina react na nywele.
Ogopa. Ogopeni.
Ana sweat. Unamuona hivi. Oh my God. Si joto. Ina react.
Allah. Allah. Allah.
Alikata hii, akakata hii, akabandika vitu vingine, zinawasha, zinakaa kama na pia hii wig hajazoea, inakaa ni kama inachoma.
Oh my God.
Hawa mama wote wakitoa nguo utakimbia.
Oh my God.
Hawa. Lakini kukinyesha saa hizi utaona wote wataanguka.
Allah. Allah. Allah.
Sababu hawataki wakinyeshewa huku, kumbe wana matope, wana mashimo huko. Si wewe. Nimesema tu. Inaitwa makeup.
Oh yeah.
Shetani ni wa makeup.
Really?
Hataki kukaa original. Shetani ni makeup. Hataki ukae original. Anakuonesha makeup.